Na afisa mkuu wa shirika la kupambana na funza nchini Ahadi Kenya, Stanley Kamau, na afisa mkuu wa idara ya afya ya umma nchini Susan Mutua wameitaka serikali ya kitaifa na zile za magatuzi kushirikiana ili kuanzisha mpango wa kukusanya takwimu za waathiriwa wa funza nchini. Akiongea kwenye maadhimisho ya siku ya funza eneo la Khwisero, kaunti ya Kakamega, Dr. Kamau amesema kwamba hilo litasaidia kubaini idadi kamili ya waathiriwa na pia kubaini aina ya funza ambao wanawaathiri wananchi. Aidha, Kamau ametoa wito kwa Wizara ya Elimu kuwachukulia hatua kali za kisheria walimu wakuu ambao wana hulka ya kuwafukuza wanafunzi walioathirika na funza.
We do allocate resources towards jigger control and eradication. These resources go towards health education to basically change the mindset. As we have been told, some people believe that it's a curse. So this requires a lot of health education and behavior change. We also donate direct resources to the buying chemicals that you have seen being used here, potassium permanganate, to basically go in the households and reduce the people who are infested.
Sasa ugonjwa ilinianza kama nimemaliza mtihani mwaka wa 2013. Kufika mwaka wa 2016 ndo ugonjwa ilinizidia. Hapo awali nilikuwa naweza toa hiyo kama ni jiggers natoa kama tatu na inaisha na navaa viatu, lakini sahii nikitoa siwezi, nikitoa nivae viatu nasikia uchungu. Alafu imekuwa extreme yenye hiyo fluid sasa ndio inabeba hizo mayai, yenye nikitoa hiyo mayai hizo fluid zinipake tena zinakuwa hizo eggs.
If you see here, there are very many severe cases. We are not even sure how many people within this county government of Kakamega or within the county of Kakamega are infested with jiggers. So I think we will need to make it as a priority, both the county government and the national government, to carry out a national census to be able to know how many people are actually infested with jiggers, how many of those have disability, how many are out of school, and how many are not able to attend to their daily work.